Hiyo tarehe 1 tunakutana na Yanga Afrika, ajipange. Kwa Simba hii ajipange.
Kiwanja chochote ambacho ni tofauti na
Watupeleke Zanzibar, watupeleke na nani Mbeya, watupeleke Mwanza, watupeleke wapi? Kwa Simba hii, Simba hii ndio itatisha. Yaani Yanga naonea huruma kwa Simba hii ya mwaka huu. Ni Simba ambayo walioko nje unaamua ingie nani acheze. Haya, wanaocheza unasema nani atoke, yaani unaamua wewe mwenyewe. Ni Simba ambayo imeenea idara zote. Kwa hiyo mimi sina shaka kwamba Simba kuchukua ubingwa mwaka huu wenyewe washindwe tu. Nafasi iko wazi kuchukua ubingwa.
Ubingwa ligi kuu Tanzania.
Ya, na Yanga ajipange. Yanga tunaweza tukampiga mechi zote, yani raundi ya kwanza na ya pili kwa Simba hii nilivyoiona. Simba hii imebadilika, hata nyinyi mwenyewe mmeona. Imebadilika kwa kila kitu. Na uongozi sasa hivi unajizidi kusimama. Wanachama nao wamesimama. Ah, Simba hii inatia raha.
Simba na nyinyi mmesimama.
Tumesimama, tutakuwa na kadi za wanachama.
Sasa kutakuwa na kelele.
Hey!
Wala yale maswali mengine
yatakuwa hayapo. Hey, yani sasa hivi Simba inaenda kusimama kivingine. Kuna mambo mapya yanakuja ndani ya Simba. Yeah.
Endeleeni.
Kwa hiyo unakuta hata sisi wana Simba kwa asilimia kubwa unakuta sasa hivi tunatamba na tuna raha. Kwa muda mfupi tu mabadiliko ambayo yanatokea ndani ya Simba kwa mwaka huu. Kwa hiyo mimi bwana sina shaka na Simba yangu. Simba hii ni Simba ambayo kila mwana Simba kapata raha na matarajio yanaonekana kwamba Simba itakuja kutisha barani Afrika. Sasa hilo nililozungumza ni kwamba liendelea mwishoni. Mambo yote tushaanza, tunaenda mwishoni, kadi tutakuwa nazo nadhani mwezi wa 3. Kila mwanachama atakuwa na kadi mpya, ni muundo mpya unaokuja ndani ya Simba. Kwa hiyo na ubingwa utakuwa ndio ubingwa wa kwanza kwa kipindi hiki ambacho tumesota ndani ya miaka 5 bila kupata ubingwa. Kwa hiyo wana Simba wala wasio na wasiwasi na Simba ya mwaka huu. Simba ya mwaka huu imekamilika. Yeah.
Mchungaji, kulingana na namna ambavyo umeitizama Simba leo, umeridhishwa kwa 100% Simba yenu imerudi?
Simba imerudi. Ile ya kina Nixon hii ni zaidi ya ile ya kina Nixon.
Eh?
Hii ni zaidi ya kina Nixon.
Hii.
Wewe inafikia hatua mtu kama Kibisawala hana namba ndani ya Simba. Wakati nilikuwa tegemea la Simba. Maana yake kwamba unakuja kuona kwamba kuna mambo mapya yameingia ndani ya Simba Sports Club.
Sawa sawa.
Yeah.
Jeuri sasa mnataka.
Jeuri tunayo na Mungu aendelee kuibariki Simba Sports Club. Wewe niambie ligi tunasumbua hivi. Simba wanacheza wanavyotaka wao, kuanzia beki, kipa mpaka namba 11. Nje walioko ni moto, walioko ndani ni moto. Mpaka Elie Mpanzu sasa hivi namba yenyewe hana. Na ni kwamba watu wanamfikiria dakika za mwisho anaingia sabu. Maana Simba imekamilika. Na ukimwangalia huyo senti sasa ndio atakuwa, yani mtu ambaye ataimbwa ndani ya Simba ni Innocent. Yeah, ataimbwa sana kwa sababu anaonekana anagawa mipira anavyotaka yeye na anacheza kwa dharau. Na ukija anakuchukua anatoa pasi hapa anasimama tena. Ndio Simba ambaye ananikumbusha mbali sana.
Wananchi wanasema mtacheza vizuri na timu zingine kabla mjakutana nao. Sasa machi moja ni nyie dhidi ya wananchi Young Africans. Mtakubali mfungwe tena kwa mara nyingine?
Kwanza tumekuja kivingine. Mwaka huu tumekuja kivingine. Kuanzia uongozi umekuja kivingine, wapenzi wa Simba wamekuja kivingine. Huu.